TANESCO mlileta hapa umeme wa kutumika kwa kazi ya ujenzi. Mlileta hapa njia ya kilovolt 33 peke yake badala ya KV 220. Sasa matokeo yake mkandarasi analalamika. Kuna wakati analazimika atumie generator, kuna mitambo yake mikubwa anashindwa kuitumia. Sasa hii nayo ninaisema kama kuna hatua zinaweza zikachukuliwa sasa kurekebisha hali hii ifanyike, lakini pia kwa miradi yetu inayokuja mingine, hili ni muhimu sana kulizingatia, kuhakikisha kwamba umeme unaopelekwa kwa ajili ya shughuli za mradi unakidhi mahitaji. Lakini niwapongeze pia wasimamizi wa mradi kwa kweli, kwa fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania, wataalamu, wafanyakazi wa kawaida, lakini pia hata makampuni ya Kitanzania ambayo yanatoa huduma kwenye mradi huu. Nimefurahi sana kwamba bidhaa zinazonunuliwa, zinazopatikana hapa nchini zinanunuliwa, saruji, nondo, pozolana, safi sana. Ndio taifa letu linavyoweza kufaidika na mradi huu kabla ya kuzalisha umeme wenyewe. Ninafahamu ndugu zetu mlioko kwenye vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wazalendo wanaofanya kazi katika mradi huu, ninafahamu mnajitoa sana kufanikisha mradi huu. Kwa hiyo fichueni aina yoyote ya hujuma kwa mradi. Kwa hiyo muangalie kwenye ubora wa kazi. Hata ukiona dalili ya nyufa au mpasuko wa bwawa, inawezekana kabisa injinia Mageni hajaona. Nong'ona, kanong'one na Mageni, injinia umeona pale, hebu tujiridhishe, msiache tu.
Nataka nikuhakikishie kabisa kwa dhati kwamba maelekezo uliyoyatoa tutayatekeleza kwa utimilifu na kwa ukamilifu, na tunafahamu kama nilivyosema jana, dhamana kubwa ambayo mmetupa sisi wizara na shirika letu la TANESCO na viongozi wa maeneo haya wa mikoa yote miwili na wilaya ya kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa, unafanikiwa na unafikia malengo yake. Dhamana hiyo tutaitunza kwa heshima kubwa sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais.